Unajua nchi yetu sasa hivi, Mheshimiwa Spika, sisi tumeapa. Mimi sikuapa kuilinda katiba ya CUF, sikuapa hivyo, na wala sikuapa, na wala mtu wa CCM hajaapa kuilinda katiba ya CCM, hatukuapa hivyo. Sisi tumeapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndani ya mjadala yetu hii sasa hivi hapa iko uchama tu, sisi CCM itashinda, nyote ndani mtakuwa CCM, CUF mtashindwa. Huko Zanzibar hamna CUF hata mmoja, hamna Chadema hata mmoja, huko CCM watupu. Kilichofanyika kitu haya, mwakani muwe nyinyi nyote CCM, bunge lenu mtashinda, mtashinda, muwe nyote CCM watupu, sisi wengine wote tusiwepo ndani. Tena mtapata tabu sana kwa sokola, mtakuwa hakuna ndani, mtasokolana wenyewe kwa wenyewe. Baada ya kushambulia sisi, mtashambuliana wenyewe kwa wenyewe. Naomba sana, naomba sana tuache mambo ya uchama. CCM imeundwa, imeanza kuundwa Tanzania, afu ndo CCM imeanza kuundwa Tanzania, afu ndo CUF. Naomba sana, naomba sana Mheshimiwa Spika, tuache mambo ya uchama, tuache mambo ya uchama. Wangapi walikuwepo mwako wapi sasa? Wangapi? Naomba, tunaomba usalama wa nchi yetu, amani ya nchi yetu, na amani haipatikani bila haki. Amani haipatikani bila haki. Leo tunaongea hapa, tunasema hapa, serikali inajifanya masikini, hawasikii. Akienda mtu nje ya nchi, oh, msaliti, msaliti. Na tukikwambieni msikii, mnaangalia nani kasema, mwangalie nini kasema. Mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mbunge wa CCM wewe. Wewe mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi yako kuisimamia serikali, sio kila kitu serikali ikisema baya ndio, zuri ndio. Why? Wabunge mmekuwa sasa hivi kama mbumbumbu. Umeshiba eh, una njaa eh. Why? Unachokisimamia ukijui.
Jamani, wabunge wote wa CCM mmepigwa ganzi, hakuna hata taarifa.
Taarifa ipo, taarifa.